In parables aje?
Just speak out. Say it. Kama ni kitu uko nayo inakufinya kwa roho, si you speak out instead of just call a spade a spade. Wacha kuizungukia around the bush, ndio later ndio ukuje useme. Say it right now.
Afande Mary, try to understand kitu moja. Hii kesi yako is very critical. In the history of Kenya, in the history of Kenyan police, there is no OCS mwenye amekuwa convicted with such a case kai yako. And they won't want to tarnish their name juu ya hiyo story, juu ya hii story. Hakuna, the police service haiwezi kubali kesi kama hii chafu ikuwe mbele ya watu na an OCS as big as your husband is akuwe convicted juu ya hiyo story. Sijui kama unanielewa. Unanipata? So you try to understand. Si ati sisi tulikutoka. That is what I came to clarify, and I also came to let you know the people that are handling this thing. And if you know who is handling these things, now at least you can now focus on the right direction. Because mku ukifocus on the wrong direction. Na mimi nimekuwa nikipatiwa kesi zingine huko hivyo Mandera, kesi zenye hata we are dealing with Al-Shabaab huko juu. We are not dealing with petty crimes zenye zinakuwaga hapa Nairobi. Huko hivyo tuna deal na watu wenye wako armed. Kila mtu ako na bunduki huko hivyo. Unanipata? They made sure to keep me busy, to keep my mind busy, ndio nisipatikane na hii kesi yako. Hiyo ni kitu inafaa ujue. Hiyo ni kitu inafaa ujue. So don't feel like anybody in the police station ati alikuwa abandoned, alikuwa abandoned. No. It was made to seem that way. Waliweka ionekane ni kama sisi tumekuwa abandoned. No. These people can decide to do to us anything they want. Wanaweza amua hata kutuua. Na hiyo kesi itapotea hivi. Right now I'm risking my life hadi kukua hapa.
So ni aje umejipata hapa, afande?
Bella, acha nikwambie. Mi nime understand, nimefuatilia. Nimefika tu chenye imenileta hapa hivi Nairobi kwanza. First and foremost, nimekuja kuchukua documents zingine hapa hivi. There are some particular documents for a particular case in where I am in northern Kenya. Ndio imenileta hapa. So I decided to take that opportunity ndio nikuje nipatane na Mary. And I don't know, mi nimejaribu, nimehepa. Tracks zangu sidhani kama kuna mtu anaweza fuatilia hadi penye nimefika hapa. Ndio nikuje nione Afande Mary. I've already gotten those documents and these people are expecting ati mimi ikifika jioni I'll be back on my way. Nirudi wapi? Nirudi Mandera. Unanipata? So if Afande Mary, you know how you can bypass your friends, unajua the friends of your husband. Eh? Wasenye maybe walikuwa wanakuja kwako, the case can start from there. Unanipata? If in case you are meeting up with these people, if in case hawa watu wanakujaga kuona one way or another, you can set record nini hizi you can set some recorders, you record every conversation that you have with them. That will be the first. Because mi sitaki ni kudanganya, the people handling this thing si ati watu hivi hivi. It has been almost 4 months. Mimi hata mpaka sahi, Bishop, mpaka sahi sijaona familia yangu. Mpaka sahi hata hawajui niko Nairobi. They are not aware niko Nairobi, but I've decided to risk it all kukuja nikupatane na wewe.
Kwa nini unasema hivyo?
I'm telling you, the people that are handling hii kesi ya huyu, these people have sabotaged even the police system. Wote watu wenye tulikuwa hapo hivyo wenye Mary expected us tumsaidie, tumekuwa dispersed kila mtu. Na si ati tumekuwa dispersed ati imefika time yetu tupelekwe transfer. No, it is just a form of punishment or ndio tusisaidie nani?
So what does it mean? Because if you tell me that the people that I work with, me sahi, let me tell you, I only work with Bella. Kama si Bella, I don't work with anyone because of, so there's no one I welcome, there's no one I talk to.
Kama si Bella.
So
If not for Bella, I don't talk to anyone.
That is where you are getting it wrong.
So what do you mean? Ebu put it, ebu iweke kwa light tujue if you are here, what did you get or what have you discovered so that we can know what we are doing, ama tujue ni nini tuna handle.
Nimekuwa nikwambia hii kitu mara mingi. The people that are moving everything, watu wenye wako on top of the table ni us wakubwa.
So does it mean ni mkubwa wangu mwenye alikuwa ameniajiri ndio ana move, ama what do you mean?
If by any way you can bypass your husband's phones and everything, we jua tu hata Mr.
I don't know Bella, do we know hata penye OCS ako sahi?
Kini, I don't want to mention names, but we skiza, We skiza, we skiza, wewe utajuaje? Utakuwa unachezwa, unachezwa. Try to understand, unachezwa.
Okay, the last time niliona OCS akiwa nini bado kwa command
Akiwa ni friends wake, my friend. Cheki, understand one thing, Bella. This is a police service. Hii ni police service, and we cannot have a situation where the police service name inaharibika kwa the public eye. Unanipata? I understand manze, the husband to Afande Mary amekuwa involved. We understand hizi cases zenye amekuwa involved and all evidence zina lead kwake. We mwenyewe unajua hii kesi haiwezi fika, haiwezi, haitakikani ifike. Wanaisabotage iishe, ikufe kabisa.
So do you mean OCS bado ako uhai?
Unapimwa tu. There are so many things. It's clear that there are so many things you don't know.
Bella, tell Afande Alex to explainie, cause ukisema you know unanieka in suspense in a way that what's going on, ni nini yenye umefind out, what have you investigated, what have you find out, like hata venye umekuja hivi ni nini ebu try to put us on.
Jana mimi nashangaa. Unajua unaongea in parable. Tunakaa tunashangaa.
Okay, this is what we are going to do. This is what we are going to do. I don't want to let you know everything because I'm still trying to connect the dots. Unanipata?
Hey.
Unanisikiza, Afande Mary? This is what we are going to do. This is the first time in 4 months tumepatana. I want us to establish a means of communication. Venye mi na wewe tutakuwa tunaongea. Unanipata?
How? Niko na haka.
No, Sikiza, sikiza.
Na hii kakitu. How are we going to communicate? Tell me, help me out.
Hata kwa hii simu there's a way unaweza tafuta, tunaweza ongea. I can even have somebody to be talking to you kama si mimi. Unanipata? Let's establish a means of communication, tukuwe tunaongea. Once nishapata, there's some dots najaribu ku complete tu hapo hivyo. Give me like 2 days. Unanipata? 2 days. From then on ndio sasa tuanza ku pole pole tu, because I'm telling you hii kitu we are talking a matter of life and death hapa hivi, and we cannot afford to put our families at risk. Hiyo ni kitu yenye mimi siwezi taka kufanya, so we have to handle this case pole pole. The good thing, at least tuko na Bella here who has some huge following on YouTube. Unanipata? Hiyo ni poa. That is media coverage. Hiyo tuko nayo. At least now we have access to so many people. That is one thing. Kitu ingine tena, communication. Once nishakuambia ni hivi na hivi, bas, at least now we can find a way tujue akina nani wana pull strings, eh? Akina nani wana pull strings, and then we do what? Tuanze kuwa handle, tuanze kugather evidence pole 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 hadi tuwashike. Juu hiyo ndio chenye mimi nimekuja kuambia. It's not that tulikuacha sisi hatuwezi, we are all police officers and we value each other.
Okay, before we come up na hii conclusion, what information do you have?
Huh?
Because the way unaongea, there is a slight information uko nayo. Maybe you're not sure, ama maybe, but it seems you have something.
What I can't space, what I'm not sure of, I can't specify it mbele ya watu. One thing what I know, chenye nimekuja kujua, hii kesi ya Bella, hii kesi ya Mary, there are some people, hiyo ndio chenye nimekaa ku understand.
So which people are you saying from the police station that I work?
It's our people, Wewe ni wakubwa wetu.
Wakubwa wangu? So it is our wakubwa.
Ni nini hausikii? Ni nini hausikii?
Okay. So you're Yes, I know.
Wewe si unajua wakubwa wetu ni akina nani? Si already ushajua? Si already ushajua?
Does it mean kana kwamba All these things have been happening because of wakubwa wangu ndio wanapush kitu ndio kesi iishe ama?
Eh? Si ndio hiyo? Hiyo ndio chenye mimi nimejua. Wewe unajua.
So who are the people who have sent? Juu saa hii me I'm being attacked by my sister-in-law. Understand that.
If it is your sister-in-law, understand it's your sister-in-law. Come on.
She's
Is she in hand with this? That is what
Obvious. Ni nini uelewi hapo hivyo, Afande Bella? Why don't you just try? Wewe ni investigator. Nikikwambia wakubwa wetu ndio wanajaribu kusabotage kitu ndio hii kesi isifike in the public, kwani ni nini hauelewi?
So you mean OCS na even my boss?
Even the current OCS, understand, the current OCS, OCPD, kila mtu. Unanipata? Na hii kitu imefika kwa DIG, imefika huko juu.
You know, Alex,
yote hadi chini.
Ndo nauliza, what is that that you had, ama ni nini yenye uko nayo, that small information yenye ina trigger you say all these things? Because you know, unajua you just can't come from nowhere and you want unasema tu.
Acha nikwambie, the reason why I came to that conclusion, one, these people are good at what they do. Wako fiti kuconceal evidence. One, Afande Mary alivyopata tu masaibu tu hivi, ulinotice hadi mimi nilipotea. Before nipatiwe transfer, yeah, before nipatiwe transfer, I was personally summoned that should we assist Afande Mary whatsoever. Na si ati nini, my family was in danger. Na hiyo I even have the message with me. That was a warning that I was giving. Ningekataa kwenda Mandera, ningejaribu kukusaidia, my family's life ingekuwa compromised. Na hiyo ni kitu yenye sikuwa nataka ifanyike. Nika understand hizi vitu hadi wewe mwenyewe unajua. Once tume receive threats, we play by those threats. We play the game from the way imeanza tu. Another thing ikafanya nika connect dots. In one month's time after hii shida yako yote ime happen, kila mtu kwa station, everybody that was with us, ile team yetu Alpha Team, Alpha Team tukatolewa sisi wote, tukasplitiwa. Alpha Team yenye tumehandle cases ngapi, Mary?
What was the reason of your split, ama hamkupatiwa reason?
Hatujapatiwa reason. Kila mtu anapatiwa tu transfer. Na let me tell you, sisi na Afande Mary, with our Alpha Team tumemanage kuhandle almost 50 cases resolved na kill justice has been served. Na tukasplitiwa. Instead of kuongezwa rank, what is normal for us that tukisort some huge cases tunaongezewa rank, tukakuwa split. We huoni hii kitu, hii hesabu haingii? Juzi juzi tu hapo hivi, about 3 months ago tena nikapigia Afande Mary. It was the first time in like 2 months since tupatiwe transfer. Sijaongea, ananiambia she's been receiving threats pia yeye, that any assistance atajaribu kukupatia hivyo, job yake inakuwa terminated, all the insurance policies zenye amepatiwa, all the benefits zenye zitakuwa withheld zote.
Why did they try to, like, juu account yangu hakuna kitu, everything ilikuwa tu, hata we were with Tushughulikie hizo vitu zote.
Wewe huoni? Ona, At this particular time haifai unatumia simu kai. You have access to your all, kila kitu, all the benefits that we do get, you should be having access to. We mwenyewe upige hesabu, ujionee yako zimekuwa zimekanyagiliwa. They're trying to sabotage you mentally, financially, kila kitu. Ndio hii kesi izame chini ya maji. Ndio uachane na hii kesi, urudi hohehahe, uone tu like ukuwe mse ulikuwa defeated. Hii ndio chenye mimi najaribu kukwambia. Just try to understand from the bigger picture. Once you know who your enemy is, at least sasa utaanza kufanya nini? Kuattack the right person.
Okay. Like right now, tumetoka Western, tumenini and tumefuatilia hiyo kesi mimi na yeye, tukakuwa na some officers wakaturuka, and it was not a smooth journey huko Western.
Bella.
So we've come with the DNA sample because Mary haamini the person mwenye amezikwa is not his son, her son, I mean, sorry.
Sikiza, huyo hawezi kuwa mtoto wa Mary. Hata before you go do the DNA, mwenye mlizika si mtoto wako.
For God's sake, hakuna msee mwenye anaweza ua mtoto wa OCS. Use your head. Ni sawa?
And why was he trying to like yeye ndiye in fact anasell mtoto?
No.
Right now Jessica is operating everywhere.
Sell the testis and they were still
You just understand one thing.
So do they want to terminate me from the group ama what's their motive?
We understand the integrity the integrity of the police, the integrity of the police cannot be compromised.
Because Bella, we have been trying to do anything that it takes.
Unanipata? The integrity of the police cannot be compromised.
This is too heavy.
We hata ndio hiyo uko na nywele, enda ufanye DNA, but mi nakwambia results mapema, utakuta ni negative.
Okay, the reason as to why we're doing that is because we need to have the evidence to the court and
Sawa.
At least so that
start the process of chunguza na nini.
Bella, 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 acha niwaambie.
We can't do that alone.
Yeah, acha niwaambie. Right now, what I can do, I can be giving you guys advices on how you can handle this case until nipate enough support from IPOA, from other big people, because I'm also trying to look for bigger people that are bigger than these people. That is the only way we can sort this.
So ukiwa mbali
So nyinyi chenye nasema, you just continue with what you're doing. I'll be guiding you now. I'll be guiding you guys now because I wanted to establish a clear communication channel enye tunaweza ongea yenye haiwezi kuwa tracked.
Now,
Niwapatie direction vizuri. Juu if we look for now bigger people that are bigger than these people, kesi inaweza kuwa handled. And then you guys muna gather evidences. Unanipata? Like your DNA, go do it. But me, I already know the result. Wewe ndio ufanye. That is part of the evidence. Sijui kama unanielewa.
Alex, right now, in fact umepata kaa tunatoka. Me was going to meet a person mwenye alikuwa like anataka kunisupport to do on the DNA because right now financially kila kitu yangu ilifungwa.
Okay.
My ATMs, my whatever.
Another warning, another warning. Make sure you know the person you're dealing with.
Now, obvious, I had told Bella like because we are going, let me hata kama tutachukua hidden camera with one officer, it's fine.
Ni sawa?
At least to keep cover for us.
No, make sure, Make sure even if you can hire a private detective, the better.
Ni wabaya,
Kama tulihire maaskari na walitugeuka nani?
Ndio nakwambia, at this particular point hire a private mercenary. Mi hiyo ndo chenye naweza sema tu. Because
You know, it is not hard to hire.
Money.
Yeah.
Ndio maana I'm going to seek msaada.
Money is the problem. Now if money is there, listen, if money is there, they wanakuwa corrupt huko akifika, because tulitoka hapa tukienda hata Western, tulitoka hapa na two security officers.
Z.
Si ati hakukuwa na pesa, our fans walitusaidia and wakapata pesa ya kuwalipa. Kufika huko
Let me tell you one thing. At this particular, right now is not the right time for me to be involved in this case directly. Mi nitakuwa involved indirectly until your evidence mature iive. Ikishaiva nao naingia juu. Mimi hata hawa watu hawa kubwa, those friends of your husband, I want to bring them down. Unanipata? I can't interfere directly because right now hao ndo wako na the power. They can do anything they want.
And if you are that serious, you want to why don't you work with us then?
If your husband Jay, the Last case that we handled ile tulikuwa tunatafuta, your husband Jay organized for me two mercenaries walikuwa sawa. I don't know ilikuwa ni sijui ni Peter if I'm not wrong. Just go look for them. Hao watu can help you. Unanipata? Right now handle this thing privately.
Unajua that time tuna deal na government personnel that time.
If
The problem is that this time we are dealing with government personnel.
Do you have a brother?
Mdogo.
Yeah.
Anatoshanaje?
Kijana mdogo.
Just look for somebody. Just look for somebody who can tafuta tu. Unanipata? Because I can't, mi sitaki nikudanganye.
Kutafuta sio shida, but sahi Financially mimi mwenyewe, in fact I'm depending on Bella. So financially finding someone, it's not hard. Lakini utamlipa nini? Ukimpatia ukimpatia like 30,000 When akifika kwa government apewe 100K, will that person help you?
Understand kitu moja. I can help you
The person won't help you automatically.
Ama atapewa 35K.
Ataona like ananipa pesa kidogo, let me go for this high amount.
This is what I'll do. This is what I'll do. Mimi, if any transaction is seen wired to my transactions are being monitored. Nimekwambia I'm being monitored. You're also being monitored. Understand one thing. Obvious kuna mtu tu hapa hivi amekuwa station anaangalia movement zako zote. What can happen is I can look for a friend, give you the quotation, Bella na nani, you just Please, it's your case. And at this particular time, mi nataka tu uko in charge. Take charge, we handle hii kitu yako yote. Once you've gathered enough evidence, now I understand this at this particular time ni ngumu. But working with police officers right now, hiyo ni ufala tu, sitaki nikudanganye. Hiyo ni ujinga tu mnataka kufanya. Because these same officers watawacheza when they know who they report to. They do not report to you. They report to their masters. Working with a police officer right now is a bad idea. You can't use a police officer to bring a police officer down at this particular time. So we understand na usikize chenye mimi nakwambia. One, look for a mercenary. Even two, I'll go look for a private detective nikupatie leads. Once nitakupimia ndo nitakupigia.
So you know the last time we looked for a mercenary, mmoja alikuwa analipwa 30,000. Sasa tu 60,000 na bado hata tujapata ya DNA.
Hata pesa ya DNA peke yake ndio hatuna.
Hiyo yenyewe tujapata. Hizo vitu zote tunaanzia wapi?
60,000 hata saa hii surely, even if I was to sell this kafon, hii hata iwezi fika thao moja.
That is the cost of justice, my friends.
Now, how are you going to help me? Because if you tell me to look for a mercenary, mi mwenyewe sina hata.
Mimi siwezi bargain na nyinyi.
Alex, if you can see, hata siwezi uza hii ifike hata hiyo 60.
Wacha nani Afande Mary? Afande Mary, penye nimekuwa hata kupata maji imekuwa shida. Usiseme ati yo nini. You just organize yourselves. Hiyo ndio chenye mimi naweza waambia.
Tunasaidika aje? Alex atatusaidia aje? Anatuambia tutafute mercenary.
So let me ask you Bella, at this particular time hakuna kitu nimewasaidia nayo hapa.
Tunatoa wapi mercenary wa pesa? Okay, thanks
Eh?
Umetusaidia na information.
for the information, but
There's nothing I've helped you with.
Hatukatai information
Eh?
information imefika.
umekuja nayo, thank you.
But sasa, okay, give us the step. Tunaanza aje?
I've given you the steps.
How are we going to?
I've given you the steps.
So tutafute mercenary akuja tuangalie kwa uso and then iishe hivyo.
I'm going to repeat again.
And the mercenary will need money.
What I'm saying, from now on, do not involve the police in any way. Sijui kama unanielewa, ati umetoka ukaenda kwa station unachukua polisi unamleta hapa. Hii kitu itakuwa sabotaged from the beginning ukileta afande hapa hivi.
Okay, so let us work the way we have been working sisi wenyewe. Then whatever anything we will find.
Handle these things the way you guys have handled. Mmekuwa mkihandle hapa hivi na kina Bella and your people, just handle it. What you guys are going to get right now is clear direction and assistance from me. Nitakuwa nawaambia go this path, handle this hivi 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 hivi, because right now I already have a phone number that cannot be tracked. I have a phone that cannot be tracked. At least I've established communication na wewe. Understand?
Alex, I do understand you.
And then ukishafanya before you organize for a DNA, I will advise you organize for these two mercenaries and you ambie, I'm going to talk to them.
100% nakuelewa.
Skiza, I'm going to talk to them. Yeah, I know they'll request money, but it will be a one-time fee. Unanipata? It will be a one-time fee, na that amount what I guarantee that they'll help to sort this case throughout. Sijui kama unanielewa. Then you can proceed to do your DNA. Please understand. Najua ni cost, ni expensive, najua ni nini, but that is the right way to go. Sijui kama unanielewa. That is the right way to go. Please get hold of yourself, jicontrol vizuri, and then ufanye nini? Utulie na usikize. Mimi nakwambia usikize tu chenye nakwambia. Hivyo ndo tutasort kitu. I'm organizing also to be meeting, naenda kutana na wakubwa wa watu. That is how we are going to bring these people down. Kama unanielewa. Once we do that, hii kesi itakuwa sorted. Just listen to me, Mary. Mimi si ati hata oh, I have bad feelings. No, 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 no. I care for you. That's why nime risk life yangu nikuje hapa. So you just follow everything. You know, I'm the best at this thing bana. Kwani iko nini? Si mimi nakwambiaga chini nasema. Do this thing, follow my trajectory na hii kitu utaona itaenda vizuri. First and foremost, organize mercenaries that will be guarding you. Right now at this particular time, sitaki nikudanganya.
Alex, what I expected from you.
Mkitembeaga na mkitembea mwende strange places, there are people following you.
Okay, let me cut you short. What I expected from you to tell us is that ni, okay, I have few mercenaries wenye najua. Una expect sasa si tutoke tutafute mercenary wapi?
If those mercenaries, kama ni wale, kama sikiza, kama ni wale wenye tuliworkingi nao last time, those ones are null and void.
No, tulijitolea tukatafuta.
Out work na wao kabisa.
Then try to tell us that niko na mercenary mmoja ambaye najua we know how we are going to do it.
So this is precisely hii ndio kitu. That's why I've told you I'm going to talk to two of them. Hata kama watataka pesa, it will be a one time fee.
Hawataitisha pesa tena until this case is completed. Ni sawa? Because right now, Mary, funds zako, pesa zako zimekanyagiliwa kwa account.
Sasa hakuna kitu yenye na receive hata pesa.
Precisely.
I depend on Bella.
Sasa ndio mimi nakwambia I'm going to talk to these people, one time fee, tafuta. I understand it's a big burden on you, but it's your case. Handle it.
Bella, I think
I'll be involved indirectly until the right time ikifika, ndio sasa nitakuwa directly.
It's okay.
Ni sawa? So it's not about bad feelings here. I came just to shed light to you and just to tell you to keep on. You are a strong woman, Afande Mary. Mimi najua you as a strong woman, but hii kitu isiku bring down. Show these people that you are made of steel, bana. These people can't be sitting in their offices wakijaribu kutudictatia venye sisi tutaishi. Let's bring these people down, and we are going to bring them down. I came here to bring life to you. Motivation, ukuwe strong. Kwani iko nini? Wamejaribu. And I'm telling you, bado there is your husband was the main culprit na ndio corrupt, and his friends are organizing everything to make sure that this case does not see light, but we'll bring them down. Understand that. Sir.
Okay.
Thank you. Bella.
Yes.
My time is running out, tafadhali. Allow me to kimbia tu kidogo in case nataka tu nione msee hapa chini. I have a friend hapo hivyo kando. Actually, I have a friend somewhere hapo hivyo mbele. I'm just going to see him. Should you require anything, I'm still around for the next 2 to 3 hours.
Okay.
And then utaniambia.
Thank you so much for the information.
Alright.
Yeah, may the Lord God guide you.
Thank you. I'm going to call you. Bella, I'll call you with a new number. That is the number yenye niko sure haiwezi kuwa tracked. But naenda kutafuta.
Okay.
Sawa?
Okay.
Alright.
Thank you.
Okay.